Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tarehe 15 Septemba 2022 imeonekana video fupi, yani clip, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha mzozo kati ya walinzi au wafanyakazi wa barabara ya mwendokasi na askari polisi. Jeshi la polisi sasa limetoa taarifa na kuelekeza na kutoa onyo kali ya kwamba hakuna chombo chochote cha moto, baiskeli, mkokoteni au guta kinachoruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi zaidi ya mabasi ya mwendokasi, sio kwa raia wala kwa mtu yoyote mwenye cheo ya aina yoyote ile, awe anaendesha mwenyewe chombo cha moto au anaendeshwa, anayeruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi. Yoyote yule atakayepita au kulazimisha kupita katika barabara za mwendokasi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kujulisha mamlaka anayotoka kama ni mtumishi wa umma, ili hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Ni taarifa ambayo imetolewa na David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Tarehe 15 mwezi wa 9 2022 imeonekana video fupi au klipu kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mzozo kati ya walinzi au wafanyakazi wa barabara ya mwendokasi na askari polisi. Jeshi la polisi lingependa kuelekeza na kutoa onyo, hakuna chombo chochote cha moto kinachoruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi zaidi ya mabasi ya mwendokasi, yaani zaidi ya mabasi ya mwendokasi, si kwa raia wala kwa mtu yeyote mwenye cheo cha aina yoyote, awe anaendesha mwenyewe chombo cha moto au anaendeshwa, anayeruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi. Yeyote yule atakayepita au kulazimisha kupita katika barabara za mwendokasi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kujulisha mamlaka anayotoka kama ni mtumishi wa umma, ili hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa. Asante kwa kunisikiliza.